Jawa na rehema na neema tele, jawa na rehema na neema tele.
Umejawa
Amen.
Oh, kama siyo wewe tungekuwa wa... Kama siyo wewe ningekuwa. Umejawa na rehema, umejawa na rehema na neema tele. Kama si wewe,
Kama siyo wewe kuwa wapi
tungekuwa sisi?
Kama siyo wewe
Ningeitwa nani mimi? Umejawa
jawa na rehema neema tele,
na umejawa
jawa na rehema neema tele.
Asante Yesu. Maana wewe unastahili, maana wewe unastahili, mwaminifu, mtakatifu. Baba, niseme nini mbele zako? Kama sio wewe leo tungeitwa nani? Kama sio wewe sisi tungekuwa wapi? Tazama, kuna wengi tulizaliwa nao na leo hawapo. Sisi ni nani mbele zako? Ndiposa kwa majira haya tunazidi kusema Baba, tunakuabudu Baba, tunakuinua Baba, tunakutukuza. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe. Baba, tuko mbele zako Baba, tunakuabudu. Zaliwa nao na leo hawapo. Wangapi tulisoma nao na leo hawapo? Wangapi tumekuwa nao lakini hawapo? Sisi ni nani mbele zako? Mimi ni nani mbele zako? Ndipo sasa Baba ninasema unastahili Baba, unastahili mwaminifu, unastahili mtakatifu. Twende kwa nani kama sio kwako? Tukimbilie kwa nani kama sio wewe? Wewe ni mwaminifu, wewe ni mtakatifu, unastahili mwaminifu, unastahili mtakatifu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa mwaminifu. Ninakuja mbele zako Baba, ninakutukuza Baba, nasema asante katika mataifa nimeomba na kuamini. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu Baba kwa
Haleluya. Amina. Haleluya, haleluya. Shangilie Bwana Yesu.
Hata makofi jamani.
Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya kipindi hichi. Asante kwa ajili ya wakati huu. Mungu uliye mwema, napoenda kuyanena maneno yako, ninaomba kinywa cha kunena ipasavyo. Baba, wewe uinuliwe juu sana, mimi nipungue. Roho Mtakatifu, wewe uwe mgeni rasmi kwenye ibada hii. Fungua masikio ya kila mmoja wako walioko mbele zako, aingie kwenye anga la utukufu wako. Naomba rehema pale ambako hatuko sawasawa na mapenzi yako. Baba, ninatubia kila hali tunayopitia kama wanadamu. Ninaomba neema juu ya neema, kila mtu aliyoko kwenye ibada hii Baba akapate sawasawa na shauku ya moyo wake. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Amen.
Amen.
Kanitikisia ile maiki kidogo na kile kiswitch kile kidogo, kikigoma basi rudi utembee na haleluya, haleluya, haleluya. Basi ni wakati mwingine tena wa kipekee, ninaomba moyo wako uwe tayari. Haleluya, kwa ajili ya ibada ya siku ya leo, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Kama haitaki basi baba rudi. Haleluya, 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 haleluya. Leo tunaenda moja kwa moja kwenye somo letu. Nakumbuka siku ile nilikuwa nimefundisha kuhusu Udhalimu. Amina.
Amina.
Lakini udhalimu nilikuwa nauongelea ni juu ya viungo. Viungo vinaweza vikafanya udhalimu usiweze kuonana na Mungu. Nikaongelea kuhusu macho, masikio, mikono, miguu, namna ambavyo vinaweza vikakufarakanisha, na nikapita maeneo mbalimbali. Amen. Nikapita maeneo mbalimbali, nikakushirikisha maeneo mbalimbali siku ya Ijumaa, namna ambavyo unatakiwa watu wasio sahihi. Nikaongea mahubiri mengine sio sahihi kwenye maisha yako, yanaweza yakakutoa kwenye uwepo wa nani? Wa Mungu. Lakini nini unaona? Nini unatamka kwenye kinywa chako? Je, una muda wa kujihoji kwamba kutwa leo nimeongea nini? Kutwa leo nimesikia nini? Kutwa leo nimeshika nini? Nikasema ni vitu vya msingi sana kwenye maisha, na ukitambua kwamba ni vitu vya msingi sana, utakuwa na wito wa kuvitoa viungo vyako viwe dhabihu takatifu mbele za Mungu. Nafikiri nikamalizia na moyo au akili, na nikatamka hadharani kabisa, kila mtu pamoja na mimi mwenyewe ni mgonjwa. Kwa nini ni wagonjwa? Kwa sababu tuna moyo. Yeremia 17 na mstari wa 9 inasema moyo huwa ni mdanganyifu kuliko vitu vyote na una ugonjwa wa kufisha. Yeremia 17 na ule mstari wa 9 inasema moyo huwa ni mdanganyifu kuliko vitu vyote na pia una ugonjwa wa kufisha. Moyo unaweza ukakudanganya namna unavyojisikia wenyewe, lakini nikakuahidi ya kwamba kuna jinsi ya kuzuia viungo. Niliongea mambo mengi sana kuhusu udhalimu, nikasema udhalimu ni hali ya dhuluma. Amen.
Amen.
Ni dhuluma, yaani matumizi yasiyo sahihi ya viungo, matumizi yasiyo sahihi ya viungo, macho, kinywa chako, masikio yako, mikono, moyo, miguu yako. Kuna wakati mwingine tunaingia kwenye matumizi yasiyo sahihi. Nikasema mtu mwingine anakaa kwenye mtandao muda mwingi, anaangalia pornography, anaangalia picha za ngono muda wote, yani ameweka MB zake ni kwa ajili ya kujaza vitu ambavyo havistahiki kwenye maisha ya kawaida. Ndugu zangu, hizi siku tulizokuwa nazo ni siku za mwisho, ni siku za hatari sana sana sana, ni siku za hatari, ni siku ngumu sana. Tuwe na muda wa kujichunguza kwenye mioyo yetu, tuwe na muda wa kujitafiti, tunaelekea wapi na tunafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni vitu ambavyo vya kujiangalia, tena vya kuwa navyo macho sana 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 sana, ndugu zangu, tukijua ya kwamba sisi ni wasafiri katika hii dunia. Sisi ni wasafiri katika hii dunia. Hatuna chochote cha kujidai, hatuna chochote. Nikisema hatuna chochote, maana yake tunamhitaji Mungu aweze kutusaidia. Tunamhitaji Mungu aweze kutusaidia. Kwa hiyo ninaposema hivi ninamaanisha ya kwamba nyakati tulizokuwa nazo ni ngumu sana, ni ngumu sana. Na ninaposema nyakati tulizokuwa nazo ni ngumu sana, namaanisha Viungo vyetu vya miili yetu vinahusika katika uharibifu. Narudia tena, viungo vyetu ambavyo mara nyingi vinatumiliki au tunavimiliki vimekuwa ni kwazo kwenye maisha yetu. Haleluya! Kwa hiyo leo tunaenda moja kwa moja jinsi ya kuzuia viungo visiwe silaha za udhalimu. Jinsi ya kuzuia viungo visiwe silaha ya udhalimu. Haya ni mambo ya kuyaangalia sana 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 kwenye maisha.
Amina.
Na ninaposema jinsi ya kuzuia viungo visiwe silaha ya udhalimu, tutaona mambo kadha wa kadha. Tutaona mambo kadha wa kadha. Haleluya.
Amina.
Tutaona mambo kadha wa kadha. Kwanza, ili kiungo chako kisiwe silaha ya udhalimu kwenye maisha yako, unatakiwa ujitakase kwa toba ya kweli.
Kweli.
Kabla hujapata usingizi, angalia umeona nini. Jitakase kwa toba ya kweli. Lakini cha pili, tutoe miili yetu au toa mwili wako mzima kama sadaka iliyo hai. Ukisoma kwenye Warumi 12 na ule mstari wa kwanza. Warumi 12 mstari wa kwanza, mwenye Biblia naomba nisomee. Kwa hiyo naomba nisomee hiyo Warumi 12 mstari wa kwanza. Warumi 12 na ule mstari wa kwanza. Warumi 12:1.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Neno linasema, basi ndugu zangu,
Ndiyo. Anasema basi ndugu zangu,
nawasihi kwa huruma zake Mungu,
nawasihi kwa huruma zake Mungu.
itoeni miili yenu
Anasema itoeni miili yenu
iwe dhabihu iliyo hai,
iwe dhabihu iliyo hai,
takatifu ya kumpendeza Mungu,
takatifu ya kumpendeza Mungu.
ndiyo ibada yenu yenye maana.
Anasema hiyo itakuwa ni ibada yenye maana, itakuwa ni ibada yenye thamani mbele za Bwana. Kinyume chake, ukiungo vya mwili, hata ufanye ibada ya namna yote inakuwa sio ibada inayompendeza nani? Mungu. Kwa hiyo ili iwe dhabihu yako kwa kujitakasa, lakini linda kila lango. Linda kila nini?
Lango.
Lango. Naposema lango maana yake ni nini? Ni penye maingilio ya ripoti. Kwa mfano, na kuona namna ulivyo ni lango. Amina. Na wewe unanisikia ni lango la sikio. Haleluya.
Amen.
Kinywa kinatamka. Kwa neno la Mungu na Roho Mtakatifu, tumia viungo kwa kazi njema na kwa utukufu wa Mungu. Mkono kusaidia kinywa kushuhudia, miguu kwenda kuhubiri na kadhalika.
Amina. Rudia tena baba.
Haleluya. Linda kila lango: macho, masikio, kinywa. Anasema kwa neno la Mungu na Roho Mtakatifu, tumia viungo kwa kazi njema na kwa utukufu wa Mungu. Kwa mfano, mikono kusaidia kinywa kushuhudia. Mikono manake kazi yake ni kusaidia, lakini kinywa, kazi kubwa ya kinywa ni kushuhudia njema za Mungu.
Miguu kwenda kuhubiri. Usiitumie miguu yako kwenda kumshambulia mtu, kwenda kwenye kusikia hivyo anaongea nini kuhusu habari fulani. Amen. Itakuwa si vema. Tumia viungo kwa kazi njema, kwa utukufu wa Mungu. Mikono kusaidia, kinywa kushuhudia, miguu kwenda kuhubiri. Utakuwa umetenda jambo zuri sana. Utakuwa umetenda jambo zuri sana kwenye maisha yako. Sasa kuna ombi fupi la kujitoa kwa Mungu. Unaweza ukamwambia, Bwana Yesu, najitoa kwako upya, macho yangu, masikio yangu, kinywa changu, miguu yangu na moyo wangu navitoa kwako kama silaha za haki, sio silaha za udhalimu. Toa hivyo vitu kwa Mungu kama silaha za nini? Za haki. Na mwambie Mungu, nisamee pale nilipotumia vibaya, niongoze na Roho wako ili niwe chombo cha utukufu wako pekee. Kwa hiyo ukiomba hivi, manake umesalenda haja zako mbele za nani? Za Mungu. Kabidhi viungo vyako mbele za Mungu, vitumike kama silaha za haki, sio kama silaha za udhalimu. Namna ipi? Nimesema kuna maombi ya kuomba. Bwana Yesu, najitoa kwako upya. Mwambie Bwana Yesu, najitoa kwako upya. Taja maeneo unayejitoa. Taja maeneo unayofanya nini? Unaijitoa kwa Mungu. Mwambie shida yangu nikiona natamani. Nikisikia kitu nashawishika kwenda kufanya. Kinywa changu siwezi kuvumilia. Kwa hiyo kama kinywa chako huwezi kuvumilia au kinywa changu siwezi kuvumilia, natakiwa breki kutoka kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Kuna vitu mwanadamu hawezi akakurekebisha, lakini omba kwa Mungu.
Amina.
Ndugu zangu, hata hali ya unyenyekevu, iseme mimi ni mnyenyekevu, omba. Tumewekewa kuomba kwa kila jambo kwenye maisha yetu. Omba, mwambie Mungu, niondolee kiburi, niondolee wanasema ni kinyongo, niondolee chuki, niondolee tamaa mbaya. Omba, usiseme itaondoka tu yenyewe. Tumewekewa maombi kwa ajili ya kufanya matengenezo kwenye maisha yetu. Pasipo maombi hakuna chochote. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu vya kufanya ili maisha yako yaende vizuri, maisha yako yawe kwenye matengenezo. Ukifanya hivyo sasa, utajikuta automatically au moja kwa moja ukaingia kwenye kitu kinachoitwa, nitarudia na kurudia ili aingie kwenye masikio yako, kitu kinachoitwa tabia kuu za kuwa na utukufu wa Mungu maishani. Ndugu zangu, unaweza ukawa muombaji sana, ukawa mfungaji sana, lakini kuna tabia zitakufanya uingie kwenye utukufu wa nani? Wa Mungu. Unaweza ukajitesa sana, lakini usipojua siri ya tabia kuu ambazo zitakufanya viungo vyako visiwe viungo vya udhalimu. Ukifanya viungo vyako visiwe viungo vya udhalimu, utaingia kwenye tabia kuu za kuwa na utukufu wa Mungu maishani. Kwa mfano, utakuwa mnyenyekevu. Utakuwa nini? Mnyenyekevu. Mnyenyekevu ni hali gani? Anasema mnyenyekevu ni kukubali bila majivuno kwamba bila Mungu huna chochote. Yakobo 4 na ule mstari wa 6.
Bila Mungu huwezi ukafanya chochote. Kuto kumwinua mtu wala wewe mwenyewe, bali kumwinua Mungu tu. Mwinue Mungu tu, usijiinue mwenyewe wala ukamuinua mtu mwingine. Mungu anasema atamani kumpa utukufu wake mtu yoyote. Atamani kumpa mtu yoyote utukufu wake. Na kuna wakati sema mimi siwezi chochote ila Kristo. Naomba nisomee Yakobo 4:6. Yakobo 4:6. Yakobo 4:6. Yakobo 4:6. Msomaji naomba nisomee. Wanaojivuna, wanaojiinua,
Bali huwapa neema wanyenyekevu.
Anawapa neema wanyenyekevu. Anawapa neema nani? Wanyenyekevu. Lakini anawapinga wajikwezao. Kwa hiyo mbele za Mungu usema hiki mimi naweza sana. Mimi
Galatia.
Hapana ndugu zangu. Galatia 2:20. Kwa hiyo mnyenyekevu ana neema mbele za Mungu. Ndio.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Galatia 2:20.
Inasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo,
Ndio. Anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini mimi ni hai,
lakini ni hai, wala si mimi tena,
wala si mimi tena,
bali Kristo yu hai ndani yangu.
bali huyo Kristo yuko hai ndani yangu.
Na uhai nilio nao sasa
Jamani, uhai nilio nao sasa katika mwili
katika mwili ninao katika imani ya Mungu,
ninao katika imani ya Mungu, ya mwana wa Mungu
ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda
ambaye alinipenda
akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kwa hiyo Mungu alijitoa nafsi yake kwa ajili yangu, si mimi ninayeishi. Sina mimi ila Kristo aliye ndani yangu. Uwe na usemi huo, jizoweze kwamba hata kama umetamka kitu mtu kapona, sio wewe, ni Kristo aliyo ndani yako.
Yeah.
Usijiinue, usijivune. Sasa mimi nikifanya hivi mtu anapona? Hapana. Utukufu. Lakini mara zote tuwe na moyo wa toba. Pointi ya pili hiyo, moyo wa toba na usafi wa roho. Kwa hiyo utazuiaje viungo vyako visiwe na udhalimu? Kwa moyo wa toba na usafi wa roho. Jamani, wakati mwingine unaweza usitarajie kumsema mtu, lakini kuna hali tu kinamna kibinadamu, yani moyo unasema hivyo fulani yule hivyo, yani salama unapoingia kwenye toba ya kweli kwamba Mungu Jamani, hata kama ukiwa mtumishi mkubwa kiasi gani, haleluya, kuna wakati unatoka nje ya mstari.
Amina.
Unatokaje nje ya mstari? Mawazo yanatoka moyoni, vyanzo vya uharibifu vinatoka ndani ya roho yako, ndani ya roho yangu. Inawezekana usifanye chochote, lakini mawazo yakawa yameenda Dar es Salaam, sasa hivi uko hapa.
Amina.
Mawazo yakaenda Mombasa, Kenya, wakati uko hapa. Kwa hiyo moyo wa toba na usafi wa roho ni kitu cha msingi sana. Kabla hujalala, mwambie Mungu, najisalimisha kile ambacho nimefikiri mchana, kile ambacho sikukitenda kwa uhalali, nimekukosea Mungu.
Amina.
Ndugu zangu, hatujui, maandiko yanasema saa ile ni kama mwizi ajavyo, kama mwizi ajavyo. Kwa hiyo kagua moyo wako. Je, nina chuki? Nina wivu? Nina kinyongo? Je, najisifu? Kagua, maana siri ya moyo wako na wewe. Ukishamaliza kujikagua sasa, Nenda kwenye Zaburi 51 na ule mstari wa 10. Zaburi 51 na ule mstari wa 10. Jikague, alafu tena nenda kwenye hiyo Zaburi. Mwambie Mungu, niumbie moyo safi, e Mungu.
Amina.
Mwambie Mungu akuumbie moyo safi, moyo unayompendeza yeye, moyo usioshikilia wanadamu. Zaburi 51:10. Zaburi 51:10.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Neno linasema, E Mungu, uniumbie moyo safi,
Ndiyo. E Mungu uniumbie moyo safi.
uifanye upya na kuidhibiti roho yangu.
Anasema uifanye upya, uidhibiti roho yangu. Jamani, kudhibiti ni kuzuia roho, macho, kinywa kuto kufanya mabaya mbele za Mungu na mbele za mwanadamu. Unazuia. Kuna wakati mwingine tuna kauli za kujivuna wenyewe, tunasahau tunajikweza mbele za Mungu. Na Biblia inasema kabisa, ajikwezaye atafanya nini?
Tashushwa.
Atashushwa. Anayejishushwa atakwezwa kwa wakati wake. Ni maneno magumu, ni stahiki ngumu. Hiyo neema isikupite bure katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Usitoke bure, mwambie Mungu, niumbie moyo safi, e Mungu. Omba ukijua ya kwamba kuna mahali uliwaza na kuna neno lilikuja kabisa ukakubaliana naye. Nilikuwa namwambia mama asubuhi jana nilipofika maeneo, niko ng'ambo ya huku, Mungu akasema mpigie mchungaji fulani rafiki yangu. Nilipompigia akapokea simu, yuko sehemu ambako mimi ndio naenda kumwombea mgonjwa kule. Kwa hiyo kumbe moyo huo unazungumza, kuna mawasiliano ndugu zangu. Sasa mawasiliano yako na Mungu ni mawasiliano yaliyo mema au batili? Hiyo ni siri yako. Haleluya.
Amina.
Hiyo ni siri yako.
Yako.
Nafikiri hata wiki ile tulikuwa kwenye msiba kwa ndugu yake Mama Magoma kule. Mhubiri alisemaje? Mbingu kuingia kwa Baba kwa mahali pa Ibrahim alipoketi Lazaro, kila mtu anajua. Kila mtu anajua safari yake. Anajua kwa maisha haya anayetembea haya, kumuona Mungu ni vigumu. Kila mtu anajua. Kila mtu anafanyaje?
Anajua.
Anajua kwamba mwenendo huu unaotembea sidhani kama huyo Mungu niko pamoja naye. Kwa hiyo unapogundua hivi, leo ninakufundisha kwamba kaa kwenye toba na msamaha. Angalia moyo wako, usafi wa moyo wako. Mwingine hawezi akalala bila kwenda nyumba ya jirani kusengenya, kusema uongo, kusikiliza ripoti mbaya. Alafu akishaisikiliza ile ripoti mbaya, anaanza kuitanua kwake na kwa kielelezo.
Amina.
Lakini ili ujizuie viungo vyako visitende dhambi, kiu ya Mungu zaidi ya vitu vingine. Kuwa na kiu ya Mungu zaidi ya vitu vingine.
Vingine.
Tamani uwepo wa Mungu zaidi ya baraka. Uwepo wa Mungu zaidi ya baraka za nini?
Za kimwili.
Za kimwili. Tunamwona Musa alimwambia Mungu, nionyeshe, nionyeshe utukufu wako. Kitabu kile cha Kutoka 33 na ule mstari wa 18. Kutoka 33 na ule mstari wa 18. Mwambie Mungu, nionyeshe utukufu wako. Kwa hiyo itasaidia sana kwenye maisha yako. Sio hilo tu. Sema kama Daudi, moyo wangu unakuonea kiu, kama ayala kwenye ile Zaburi 42 mstari wa kwanza na wa pili. Ona kiu juu ya Bwana. Ona kiu juu ya maelekezo ya Mungu. Tamani uone Mungu anafanya jambo kwenye maisha yako, na Mungu atakubariki sana.
Amina.
Lakini kitu kingine cha nne, utii kamili kwa neno na Roho. Haya maneno tunayosoma kwenye Biblia yatii, maana haya maneno ni roho ya Mungu, ni maelekezo ya Mungu. Usichague kile unachokipenda tu. Kuna watu wengine kwenye Biblia anaangalia tu mambo anayoyapenda. Amen. Akiambia mahali fulani usiue, anaona usizini, anaanza hilo sio la kwangu hilo. Usiibe, asema hilo la kwangu. La kwake yeye anasemaje? Mungu alisema, alimwambia nani yule alikuwa akiumwa tumbo yule ampe mvinyo kidogo. Haujawahi kuona watu yani maneno anayoyapenda ndo hayo. Ase Mungu mbona aliruhusu watu wanywe mvinyo kidogo kwa sasa wewe unaumwa tumbo?
Na hata ile ya nani ya wapi ya kugeuza nani maji kuwa pombe sijui.
Au ile harusi ya Kana kwamba mbona Mungu mwenyewe alibadilisha maji yale mabarashi yakawa pombe divai.
Harusi ya Kana.
Yaani ndo maandiko anayoyapenda na wanasimamia hayo. Ni kweli harusi ya Kana ilikuwepo, na ni kweli kilichotengenezwa pale ni divai iliyo hai, ndio maandishi yanavyonena. Kwa hiyo watu wanashikilia mafundisho ambaye si sahihi. Si sahihi.
Sahihi.
Na hiyo inasumbua sana kanisa la Mungu. Uchague kile unachopenda tu. Uwe tayari kufanya mapenzi yote ya nani? Ya Mungu. Na tunapoongelea mapenzi ya Mungu ni kulishika neno lake. Hiyo Biblia yote inamuongelea Kristo. Biblia yote inaongelea wokovu. Lakini kuna watu leo wanaweka matabaka, wanasema wokovu hakuna duniani. Kuna wokovu duniani? Nakwambia toka mwanzo mpaka Ufunuo ni habari za wokovu wa Yesu Kristo. Tujifundishe. Anasema usichelewe kutii mara Roho akikuonya, geuka. Mtu mwingine anasema hivi, hii ni sauti ya kwangu mwenyewe au ya Mungu hiyo? Mungu anasema acha tukio hili usilifuatilie. Wewe sasa hivyo kweli ni Mungu huyo au ni akili zangu? Ukisikia sauti ya Roho geuka, ndugu yangu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Jisemeshe kama mtumishi wa Mungu Isaya aliposema kwenye ile Isaya 8 na ule mstari 6 na ule mstari wa 8. Isaya kuna maneno alijisemesha mwenyewe kwenye Isaya 6 na ule mstari wa 8. Isaya 6:8, naomba tusome. Isaya 6:8.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Neno linasema,
Naye inasema,
kisha nikasikia sauti ya Bwana
anasema kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema,
akisema, ni mtume nani?
ni mtume nani?
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Ndipo niliposema,
Ndipo niliposema,
mimi hapa, nitume mimi.
nitume mimi. Sikiliza sauti na uwe tayari kama Isaya anapotushuhudia. Isaya anatuonesha utayari wake wa kusikia sauti ya nani? Ya Mungu. Mungu anaweza akakusemesha jambo hili si jema. Unasema ngoja kwa nikamuulize mchungaji. Mchungaji wako wakati mwingine usimuone kwa wakati huo. Au naenda kwa shehe au kwa imamu au kwa padiri nikamuulize, umechelewa. Kuna nyakati za hatari tulizokuwa nazo. Kwa hiyo tuwe makini, tuwe waangalifu kuangalia majira na nyakati tulizokuwa nazo ni zipi. Hiyo itatusaidia sana. Hiyo itafanyaje?
Itatusaidia.
Itatusaidia sana. Anasema uwe tayari kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Lakini moyo wa sifa na shukrani siku zote. Moyo wako uwe moyo wa sifa na shukrani. Nikisema sifa, jamani, ona Mungu ndiyo aliumba miti hii mikubwa unayoona imefunika hapa. Ona Mungu ndiyo aliyotengeneza maiki hii kwa uzuri wake.
Na kwa ubaya wake. Ona hata namna ulivyokaa ni Mungu. Amen. Hivyo leo kipande cha mti unaweza kukiweka hapa bila kukishikilia kikakaa?
Amina.
Eh? Hakiwezi kikakaa, kitadondoka tu. Lazima ukipe egesho. Lakini Mungu amekuweka, unaweza hapo ukanyanyuka, ukarukaruka, ukaimba. Tuwe na moyo wa sifa, lakini tuwe na moyo wa shukrani. Leo namna ilivyo dunia imeenda mbali zaidi. Unaweza ukafanya mambo mazuri kwa mtu, mazuri sana, lakini asiwe na moyo wa shukrani. Ukakosea jambo hili moja tu, anafuta kila kitu, anafuta kila kitu mlichotendeana.
Moja tu. Kila kitu.
Utahesabika wewe jambazi, wewe muuaji, wewe mtu mbaya sana. Jamani, yale mazuri yote yanatoka. Lakini tuko kwenye nyakati za hatari sana. Tuko kwenye nyakati za hatari sana sana sana.
Za hatari.
Na tusipoangalia huko tunakoelekea kutakuwa ni kubaya zaidi sana. Usisubiri mambo yaende vema ndipo umsifu Bwana. Sifu daima. Sifu kuvuta utukufu wa Mungu. Zaburi 22 na ule mstari wa 5. Unaposifu maana yake unauvuta utukufu wa Mungu. Unautunza utukufu wa Mungu. Unafanya kile kitu ambacho Mungu anakipenda kwenye maisha yako. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kuna mambo ya kufanya. Msifu. Sifa jamani kinatunza. Ujue naweza nikawa na nguvu za Mungu lakini siwe na uwepo wa Mungu. Naweza kakemea mapepo yatoke lakini mimi ni mzambi. Kutoa mapepo kwa mtu sio utakatifu. Tabia yako ya ndani ikoje? Naweza nikatabiri, nikawa muonaji, nabii mkubwa, lakini sitembei na utukufu. Jamani, utukufu ni kitu kingine. Utukufu ni vazi. Ni vazi linahitaji matengenezo ya kina. Yanahitaji muda na Mungu. Yanahitaji utulivu. Hebu naomba nisomee Zaburi ya 46 mstari wa 10 nasemaje? Zaburi ya 46 na ule mstari wa 10. Zaburi 46 na ule mstari wa 10.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Neno linasema, tulieni mjue ya kuwa mimi ni Mungu.
Ndiyo. Tulieni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Sasa katika utulivu ndio unajua hivyo kuna jambo si kwenda sawa sawa. Huwezi ukaligundua jambo kama ukwenda sawa sawa kijuujuu tu.
Nitakuzwa katika mataifa, nitakazwa katika nchi.
Kwa hiyo katika utulivu kuna kuinuliwa, kuna kutembea na Bwana, kuna mambo yatatendeka kama ukiwa na utulivu.
Amina.
Wakati mwingine hatuna hata muda wa kupumzika mahali kumgoja Bwana. Hatuna muda. Na hiyo inatusababishia Mungu anashindwa kuzungumza na sisi kwa ujasiri. Mungu hana muda kunena na sisi kwa ujasiri. Hatumsikii Mungu ni kwa sababu hatuna muda naye. Hatuna muda naye. Na kama hatuna muda naye, tunashindwa kupata maelekezo. Hebu naomba tuangalie Isaya 30 mstari wa 15 unasemaje? Isaya 30 na ule mstari wa 15. Isaya 30 na ule mstari wa 15. Isaya 30 na ule mstari wa 15.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Anasema, kwa maana
Ndiyo. Kwa maana
Bwana Mungu Mtakatifu wa Israeli
Bwana Mungu Mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa.
asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia
Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia
na kulitumaini,
na kulitumaini,
lakini mkukubali.
lakini hamkukubali. Hakuna mtu anaweza akasema natenga Jumatatu, kazi yangu ni kusoma maandiko tu na kumkiri Bwana, nafanya tafakari, sitotoka kwenda mguu wangu kwenda sehemu yoyote, na ofu simu zangu zote. Amen.
Amina.
Mawasili yangu nafungua channel ya baba yangu aliyo mbinguni. Mimi leo nafanya tu, yani nachukua tu kama daftari lako, notisi lako, Biblia yako, una muda wa kusemezana na Mungu, una muda wa kuongea na Mungu. Neno la Mungu linasema hamkutaka. Kwa hiyo kama hatukutaka, Mungu anatuacha mbali na maisha, anatuacha mbali na baraka, anatuacha mbali na mafanikio, anatuacha mbali na sauti yake. Kwa hiyo inabakia tunatumika kwa nini? Kwa kimazoea.
Kimazoea.
Ni mbaya mno. Jana nilipita tena sehemu nyingine, mtumishi mmoja akaniambia, mchungaji, unavyoniona naenda mwezi wa tatu sijashika Biblia. Juzi Mungu amenishurutisha, biashara zangu zote zimeharibika. Amen.
Amen.
Huwezi ukajua sauti ya Mungu pasipo kusoma neno lake, pasipokuwa na muda. Ndugu yangu, mambo ya utafutaji, mambo ya kuhangaika yanapita, yanapita, yanapita. Kuna wakati mimi huwezi ukanikuta nimetulia sehemu moja, huwezi. Kwanza nafanya nini? Nakaaga pahali pamoja, nafanya nini? Amen.
Amen.
Mwambie Mungu akupe neema ya utulivu, upate starehe kumsikiliza yeye.
Amina.
Tunashindwa kutembea katika utukufu wa Mungu. Makorokocho, vitu vingi vinatutawala katika maisha yetu, na hiyo inatuharibu sana. Nilisema Zaburi 22 mstari wa 3. Ehe. Zaburi 22 na mstari wa 3. Sifa inavuta utukufu wa Mungu.
Soma katika jina la Yesu.
Ndio.
Inasema, lakini wewe u mtakatifu,
Ehe. Anasema lakini wewe u mtakatifu. Uko ndani kwako umetulia, anasema Mungu wewe u mtakatifu,
utukuzwaye na sifa za Israeli.
tunayekutukuza kwa sifa za Israeli. Mwambie Mungu wewe ni mtakatifu. Pata muda. Lakini kuna kitu kinaitwa upendo wa kweli na msamaha. Ndugu zangu, utukufu wa Mungu haukai katika moyo wenye chuki, kinyongo au kujikuza. Nafuatilia watu wengi ambao wametembea na Mungu. Nikiwa hapa nalala usiku, mara nyingi natafakari ni nani ametembea na Mungu na mimi nawezaje kutembea na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Mara nyingi naingia kwenye mtandao naulizia, naletewa vitabu vilivyoandikwa, naletewa namna maisha yao yalivyo, namna ambavyo wamechimba visima vyao wenyewe. Ninaona kuna vitu vya kufanya sana sana sana.
Amina.
Kuna ziada ndugu zangu, upendo wa kweli na msamaha. Upendo wa kweli na nini?
Msamaha.
Na msamaha. Utukufu wa ukai katika moyo wenye chuki. Biblia inasema mchukiaye ndugu yake, Yesu akasema mchukiaye ndugu yake ni sawa sawa na muuaji. Kinyongo au kujitukuza. Kwa Kwa hiyo uwe na maneno ya kusema kwenye mwili wako kwamba Bwana, hiki jambo kweli limetokea, ni kweli fulani amenikosea, lakini Mungu namwachilia. Nafanyaje? Namwachilia, naomba baraka kwa adui zangu. Hivyo ulishawahi kuomba baraka kutoka kwa adui zako? Eh?
Hamna.
Mwinue tu adui yako, mbariki, na Mungu atakuinua, atakubariki kwa wakati wako. Hebu tuangalie Mathayo 5 na ule mstari wa 44.
Mathayo 5.
Mathayo 5:44. Mathayo 5 na ule mstari wa 44. Mathayo 5 na ule mstari wa 44.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Neno linasema, lakini mimi nawaambia,
Neno linasema, lakini mimi nawaambia,
wapendeni adui zenu,
wapendeni wanaowaudhi.
waombeeni wanaowaudhi,
Aha, waombeeni wanaowaudhi.
ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
Kumbe ili uweze kuwa mwana wa Baba aliye mbinguni, mpende adui yako, muombee anayekuudhi.
Maana yeye
Hicho kitu kigumu kwa mama Chitama. We, yani Mange anaponifanya hivi mimi, we, aondoke zake huko. Eh? Hili ni neno jamani, amen.
Amina.
Upendo wa kweli ni kutii maelekezo ya Mungu. Yaani mambo yake afanyie huko, aniletee shida mimi huko. Muombee abadilike. Kuna ushirika kwenye maombi kwamba hili jambo limetokea, ngoja niombe. Kuomba sio mahusiano ya kimwili, amen. Kuomba ni kumfanya atembee kwenye njia njema. Eh? Kwa mfano, unajua kabisa pale kuna maadui, alafu mtumishi wa Mungu na baskeli yake anapita, nasema mwache tu atakumbana nao huko huko. Eh? Kama ni mnyama akammalize huko huko. Manake mimi ndio nimemuua mtumishi wa Mungu. Sio kauawa na yule mnyama, kwa sababu kulikuwa na uwezo wa Furaha, simama! Anazidi, Furaha, simama ndugu yangu, huko unakokwenda kuna hatari. Akikusikia maana nimemponya. Amina.
Amina.
Lakini asiponisikia maana ataenda kupata balaa, sio la kwangu mimi tena. Tuwaombee walio wanaotuuzi, tuwapende, maana hilo ndilo jawabu la kuitwa mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Unajua kabisa ukishuka ile njia Kikwawila huko imechimbika, mwingine hajui, anaendesha tukifika pale. Kwa mfano siku moja nilikuwa napita usiku, nilidondoka Chogo Chemba inaitwa hiyo.
Chogo chemba ikoje?
Bali nilienda kii na baskeli yangu. Sikujua chochote na sikuwa na mtu wa kuniambia. Kwa hiyo ndugu zangu, wanaotuuzi tuwapende.
Amina.
Eh? Yaani ifikia wakati moyo wako uwe mweupe, moyo wako uwe safi.
Amina.
Unasema Mungu naruhusu hata ukitaka kupumzike. Lakini hapa nilipo naweza kusema nichukue kuna vitu nikibananisha siwezi nikaenda mbinguni. Siwezi. Siwezi, siwezi. Ndugu zangu, tujichakate. Tujitafakari. Hivyo Mungu anamaanisha nini kwenye ile Mathayo 5:44? Anamaanisha nini? Je, ninavyoishi maisha yangu yakoje? Mimi na mfanano wa kuitwa mwana wa Mungu? Nina mfanano huo? Au mimi nikoje katika ufalme? Tujichakate, jipambanue. Kama huwezi kujipambanua, omba ili Mungu aweze kutoa neema ya wewe kujipambanua kwenye maisha. Itasaidia sana.
Amina. Saidia.
Itasaidia sana. Itasaidia sana.
Itasaidia sana sana.
Sana.
Pambana kutafuta amani ya moyo wako. Ni kitu cha kupambana.
Amina.
Pambana. Kama hujawahi hata kupambana, pambana. Ni zaidi ya kulima kwa mkono eka nzima. Ni zaidi ya chochote. Ndugu zangu, kutengeneza amani ni kitu kigumu, lakini pambana. Maana neno liko wazi. Hebu rudia tena ile Mathayo 5:44 kwa mara nyingine kabla sijasogea mbele tena.
Neno linasema,
Ehe.
adui zenu,
Wapendeni adui zenu,
waombeeni wanaowaudhi.
waombeeni wanaowaudhi. Jamani, maudhi ni mengi.
Amina.
Maudhi yapo kila kona.
Ndiyo.
Je, ni namna gani unasimama kwenye nafasi yako? Hiyo ni kitu kingine. Mungu anasema tuwaombee wanaotuudhi na tuwapende pia. Lakini pointi ya 7 inasema kutunza viungo vyako. Tunza nini? Viungo vyako. Macho yaone mema, si mabaya. Masikio yasikie neno na Roho wa Mungu, si fitina, si masengenyo, si unafiki, si kitu kingine chochote. Hakikisha sikio lako linasikia neno la Mungu. Linasikia nini? Neno la Mungu. Nilikuwa nasema juzi wakati niko shambani, niko na ndugu zangu ambao hawana neema ya wokovu. Yaani stori zao ni huyu kapiga huyu, huyu kanywa huyu, alikunywa yaani ndio hivyo kutwa nzima. Kwa hiyo nikirudi kwa mapumziko lazima ni leo nimesikia nini? Je, niwaache nisitembee nao, nisikae nao, nitafanya wapi kazi na watu wengine? Nikaishi wapi? Tukaishi wapi hapa duniani? Eti kwa sababu ya ulokole tuliokuwa nao basi tuwatenge watu? Hapana. Lakini kuna namna sasa ya kujichunguza. Nimesikia kweli. Mungu, badilisha vinywa vyao. Badilisha namna wanavyotamka. Sisi kazi yetu ni kuomba. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu linatoka kwa nani? Kwa Bwana. Wewe ni kusema tu mtu fulani, Mungu mguse aliko, abadilike, apate kukujua wewe Mungu uliye hai, apate kujua thamani wewe Mungu. Badilisha mawazo yake, badilisha kutafakari kwake. Ikiweza kumwambia watu wanasema red handed, uso kwa uso, ila unaweza ukapigwa ngumi. Amen. Mtu mwingine ukimwambia ukweli anakutwika nyundo ya kichwa. Kwa hiyo uwe mwangalifu, uwe mjanja kama nyoka.
Amina.
Kwa hiyo angalia masikio yako yanasikia nini.
Amina.
Si fitina. Kinywa kitoe baraka, si laana.
Amina.
Kinywa kitoe nini?
Baraka.
Kuna wakati mwingine jamani, mambo yanaudhi. Yanafanyaje?
Naam.
Yanaudhi. Yanaudhi sana. Kwa mfano sasa hivi naenda wiki ya pili, nilimpa huyo kijana anayetoa matangazo. Tena alikuja hapa Jumapili wakati tumemaliza ibada, akasema, "Mchungaji bwana, nitatoa ofa ya matangazo ya siku 3. Nitatoa ofa ya matangazo ya siku ngapi? 3. Nitafutie tena 10,000." Itanisaidia. Nikamwambia mimi siwezi kukupa hiyo 10,000 tu, nitakuongezea na hela nyingine. Tukakutana siku moja, nilikuwa naenda kununua matunda pale, nikampa ile hela bwana. Mara unamsikia anatangaza tu CCM leo sio na kikao, sio. Ibidi juzi nimwandikie message nikamwambiaje? Utakamatwa kwa maneno ya kinywa chako, utategwa kwa maneno ya kinywa chako pia. Amen. Nikaenda kwenye maandiko kwenye Mithali 6 mstari wa 2, hebu soma. Nikamwandikia ile message, ni kwa sababu anajali vingine vya Mungu ajali. Na jana wakati napeleka mzigo wangu pale godown nikamwambia kijana usicheze. Utaniloga? Nikamwambia mimi sina uchawi wa kuloga, lakini yuko mtu katikati yangu nayemtumikia.
Mithali 6
Mstari wa 2.
neno linasema, basi umetegwa kwa maneno Kwa maneno ya kinywa chako.
Basi umetegwa Kwa maneno ya kinywa chako.
Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Na unaweza ukakamatwa pia kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo kutamka kwetu, kunena kwetu, ndugu zangu, tujichakate. Tuangalie tunanena nini. Tuangalie tunafanya nini. Kuzungumza kwetu ni kitu gani? Na ni wajibu wetu kufanyaje? Kwa hiyo labda alikuwa anataka mimi niende nianze kumbembeleza, basi leo nikamwambia wewe utangaze usitangaze, Mungu ataendelea kuhubiriwa. Amen. Tena labda amenipa na akili nyingine, nikija tena naenda zangu Pambazuko, natoa matangazo Pambazuko. Kila mtu wa Chita atasikia, wa Mgeta atasikia, wapi, maana ile redio iko mkoa wote wa Morogoro. Kwa hiyo itakuwa vizuri. Nimefuatilia nikaambiwa kipindi cha Jumapili ukilipa Jumapili nne 120,000, ukitaka siku za katikati 50,000 50,000 kwa nusu saa kila kipindi. Uwezo upo, Mungu atafanya na tutafanya hivyo, na jina la Mungu litaendelea kuinuliwa. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo tupendane ndugu zangu.
Amina.
Tunza kinywa chako, kisitoe laana, kitoe baraka. Nikatoa mfano, je, unaweza kumbariki mtu huyo kisha chukua hela alafu yani hana hata mpango wowote? Kwa hiyo ni namna ambavyo Mungu anatufundisha. Neno la Mungu ni upanga unachinja. Yaani unakata kwako na kwangu vile vile unaliwa. Kwa hiyo tuwe waangalifu sana. Tuwe waangalifu sana.
Kuangalia.
Masikio yasikie neno na Roho wa Mungu, si fitina. Kinywa kitoe baraka, si laana. Mguu na mkono, miguu na mikono itende nini?
Mema.
Sio uovu. Tumile unakuta yani yuko tayari kuchelewa hata kanisani, lakini akimbilie tu mahali ambako kaona kuna ugomvi unatokea. Mtu mwingine miguu yake iko tayari kwenda mahali ambako anasikia tu kuna ngoma ya Kiswahili kabisa inapiga. Yaani yuko makini kuhudhuria vitu kama hivyo. Yuko makini kufuatilia vitu kama hivyo. Ninakwambia ndugu zangu, tuilinde mikono yetu, tulinde na miguu yetu. Mikono itusaidie katika shughuli zetu, lakini miguu itupeleke kumhubiri Kristo. Bado Yesu hajahubiriwa.
Amina.
Bado Yesu hajafanya nini?
Hajahubiriwa.
Hajahubiriwa kabisa. Kabisa. Natamani nimepata wito mmoja kwenda sehemu moja inaitwa Mikumi Ndogo huko Mahenge huko ndani. Nishaikwendaga mwaka fulani na bodaboda kama 25,000 kutoka pale Minepa kwenda huko. Na mwaka huu amenialika tena kuanzia hiyo 8/8 Wasukuma wana sherehe za 8/8. Kwa neema ya Mungu nitafika huko. Na hitaji maombi yenu na neema zenu na msaada wenu pia. Haleluya.
Amina.
Na msaada wenu pia.
Pia.
Nisiende peke yangu. Nataka twende wote.
Amina.
Nataka twende
Wote.
wote. Itakuwa ni vizuri zaidi na zaidi na zaidi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Itatusaidia sana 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 sana. Ni mambo ambayo Mungu anahitaji tusimame kwenye nafasi zetu. Tukisimama kwenye nafasi zetu, huyu Mungu atatusaidia sana ndugu zangu. Atatusaidia sana. Lakini pointi nyingine, uvumilivu na subira. Uvumilivu na nini? Na subira. Tuwe mahala ambako tunaweza tukasimama kama watu wanaoweza kuvumilia. Uvumilivu na subira. Hicho ni kinakuwaga kitu kigumu kidogo. Uvumilivu na subira. Sasa utukufu wa Mungu huja kwa wakati wake. Namna ya kujua kanuni za Mungu zinahitaji utulivu. Sio kitu cha juu juu. Wakati mwingine kujitesa.
Wakati mwingine kufanyaje? Kujitesa. Watu wanapiga misosi yao mizuri, wewe unapiga vyakula ambavyo havieleweki. Amen. Kutunza subira na uvumilivu ni kitu cha msingi sana. Utukufu wa Mungu huja kwa wakati wake, si kwa pupa zetu. Kaa katika kungoja kwa maombi na imani. Habakuki 2 na ule mstari wa 3. Ngoje Bwana. Habakuki 2:3, naomba nisomee. Habakuki 2 na ule mstari wa 3. Habakuki 2:3. Habakuki 2:3 inasemaje? Habakuki 2:3.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Neno linasema, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
Anasema kwenye Habakuki 2:3, maana njozi hii
Ni kwa wakati ulioamriwa.
Ni kwa wakati ulioamriwa.
Inafanya haraka ili kuufikia mwisho wake.
Inafanya haraka ili kuufikia mwisho wake.
Wala haitasema uongo.
Hiyo njozi, haya maono uliyokuwa nayo ya uvumilivu hayatasema uongo.
Ijapokawia ingojee.
Anasema ndoto yako, maono yako yatakapokawia yangojee, lakini yatatimia tu.
Kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Anasema haitakawia, lakini lazima ije. Lazima ifanye nini? Ije. Ninaona namna ya kuchunga maelfu katika Ifakara. Kwa hiyo ndoto yangu lazima itatimia.
Amina.
Yaani ni uvumilivu tu na subira. Ninaona watu wengi watakuja kwa Yesu. Wengi wataokolewa. Lakini muda sasa, muda ni kujichakata, ni kuangalia, kusubiri. Ni kwa wakati ulioamriwa. Kuna kitu wakati wake umeamriwa kitatimia. Ndugu zangu, hata mimi sikutegemea kama ninaweza kuwa kwenye madhabahu hizi nyakati hizi. Ni Mungu mwenyewe. Yaani sikuwa na utaratibu huo kabisa kwenye maisha yangu. Sasa kuna formula ya kujikagua kila siku. Jiulize, leo nimesema au kutenda kwa unyenyekevu? Jiulize kwenye moyo wako. Je, nimesema neno lolote au nimetenda kwa unyenyekevu? Je, moyo wangu ni safi mbele za Bwana? Uwe na maswali ya kujiuliza. Je, moyo wangu ni safi mbele za Bwana? Ndio maana anasema unapokwenda mbele za Mungu, pata muda wa kutulia. Jiulize, wapi umetenda kosa? Wapi ukumlingana Mungu? Wapi wewe ni mzambi? Usifanye haraka. Unafika tu mbele za Bwana unaanza kuomba, Baba, katika jina la Yesu naomba lile gari kubwa. Naomba si nini na nini. Sije na haya, je, umejichunguza? Jichunguze. Umesema nini kibaya? Umetenda nini? Au wewe ni mnyenyekevu? Je, moyo wangu ni safi mbele za Bwana? Nimetii kila agizo la Roho? Nikisema agizo la Roho, tunaongozwa na Roho kwa sauti ya upole ndani, kwa sauti inayosema fanya hiki, ukiona umepata amani. Je, umetii? Amen. Umetii? Mama Shitamu, umeshatoa mpunga wako? Bado. Amina. Kwa nini leo kwenda kutoa? Kweli? Mungu akubariki sana. Amen. Umetii. Roho anataka nini siku hiyo? Kwa sababu siku zote saba tumeziweka mbele za Mungu tunakula. Na hiyo roho yako inalishwa kwa kutumia neno la nani?
La Mungu.
La Mungu au neno la Kristo. Kwa hiyo inapolishwa kutumia neno la Kristo, au tena wewe unasema hapana, mimi kila siku ngoja kwanza tu niende zangu huko.
Maanake unamkosea nani? Mungu. Haleluya.
Amen.
Unamkosea nani? Mungu. Hautakuwa umemfanyia vema Mungu. Kwa hiyo kama utakuwa haujamfanyia vema Mungu, itakuwa ni tatizo kubwa sana kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo hakikisha umejichunguza. Jamani, hata kitu cha kawaida tu hivyo unaweza ukakurupuka kweli kufanya jambo bila kutafakari, eh? Kukuletea madhara. Ndio maana nasema hata unapoenda kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu, jitahidi wewe umefanyaje?
Umejipanga.
Umejipanga, umemfunga. Iulize nafsi yako, je, nimesamehe na kupenda kwa kweli? Nimemsifu Bwana kwa moyo? Unatakiwa ujiulize, je, nimemsifu Bwana kwa moyo? Eh? Je, umepeleka sifa zako mbele za Bwana kwa moyo wote? Hiyo itakusaidia sana, itakusaidia sana. Lakini kuna ombi la kujitoa. Mwambie Bwana, nakupa moyo wangu, maisha yangu na viungo vyangu, nipige umbo upya, uwe chombo au niwe chombo cha utukufu wako. Nioneshe utukufu wako, badilisha tabia zangu na kunijaza na uwepo wako, utukufu wako na heshima zako. Amen. Nenda kimaombi kwa Mungu. Kila jambo unalotaka mbele za Mungu omba. Narudia tena, kila jambo unalotaka mbele za Mungu yatupasa tufanye nini? Tuombe. Ndio maana Biblia inasema ombeni bila kukoma. Pray without ceasing. Omba bila kunyamaza. Ukiona kabisa jambo hili, mbona neno la Mungu linasema nisikae barazani mwa watu mizaa, mbona mimi napenda sana kusikia sikia maneno. Omba, mwambie Mungu, naomba weka breki kwenye miguu yangu. Eh? Mungu, funga hijabu kwenye kinywa changu. Kunyamaa siwezi. Mwambie Mungu, Mungu yuko tayari kukusikia. Hakuna matengenezo yanayofanyika nje ya Mungu. Mimi kama mnenaji, kama mhubiri, ninakupa kanuni za kutembea na nani? Na utukufu wa Mungu. Yako yatakuwa si maisha ya kawaida. Kwa sababu gani? Leo ukibeba mdogo wako kwa kufanyia kosa, ukambeba kwenye moyo wako, eh? Unafikia anayeumia ni mdogo wako? Ni wewe, kwa sababu ukimuona hivi unajua, unakumbuka. Pengine mwenzio hajui chochote ulichomfanyia, ana relax tu, lakini ukiona hivi, kwa sababu si umembeba, moyo wako unafanya boom. Eh? Eti mama, uongo kweli? Eh?
Kweli.
Eh. Ukimwona tu yule, ndugu fulani ndio yule, unatamani utafute chochoro. Yaani unajihukumu mwenyewe. Ni vizuri kusamehe, ni vizuri kuachilia, ni vizuri kutengeneza patano la kweli. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Utukufu na heshima ni zako, e Bwana, wastahili, wastahili, wastahili Bwana. Mungu wangu wastahili, Bwana wangu wastahili, Vitu vyote na mamlaka yako mbinguni, ukaja kutuokoa. Wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana wangu, wastahili, unaweza, wastahili Yesu wangu, wastahili. Sema, e Bwana Yesu, nasogea mbele zako kwa damu ya mwanakondoo. Ninakusihi muda huu, kuna mambo ambayo yamefichama kwenye maisha yangu, nashindwa kuyatamka hadharani, lakini leo kwenye ibada hii ninaomba toba, naomba msamaha, naomba unirehemu. Yamkini nimeruhusu macho yangu, kinywa changu, moyo wangu, mikono yangu, miguu yangu kujiangamiza mwenyewe. Ninaomba Bwana Yesu, nirejeshe kwenye nguvu na utukufu wako. Natamani kama alivyotamani Musa, akasema, Mungu nionyeshe utukufu wako, nami natamani kutembea kwenye utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Ninakataa desturi za ukoo, tabia za ukoo, mambo yanayonifuatilia kutoka kwenye ukoo, sambaratika, maza kimya, maana kwenye ukoo wangu tunasengenya, tunalaumu, tunakopa, tulipi.
Sambaratika, tunalaumu, Tunakopa, tulipi.
Bwana Yesu, naomba nitengeneze na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, niongoze Mtakatifu kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu, amen. Yule ambaye anataka nimwombee, sogea hapa mbele tuombe hapo elekea mwisho wa ibada. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema na rehema zako, niko mbele zako, naomba nisamehe, naomba nisamehe. Saa hii naomba nijiambatanishe na utukufu wako na haki yako na mamlaka yako. Nikiona mjoli wangu aliyenikosea, napata milipuko, napata eti yule mtu kwanza ni mdogo kwangu, nimwombe msamaha, inakuwaje? Mimi siendi kumwomba msamaha. Potelea mbali, potelea mbali, litakalo liwe. Leo ninaomba rehema zako na neema zako kwa jina la Yesu. Nisamehe, nisamehe Bwana Yesu, nisamehe Bwana Yesu, nisamehe Bwana Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Nataka kuanza upya. Mwezi tunaoendea ni mwezi wa saba, lango la mwezi wa saba, na kukaribisha Roho Mtakatifu. Sema nami kwa namna ya kipekee, sema nami kwa namna ya kipekee.